Kitu kama hicho. Nabii wa Mungu yupo. Nabii wa Mungu hapo na atainua wengi sana vijana katika hizi nyakati za mwisho. Sasa Mungu ataleta manabii wake katika kanisa lako. Wewe mchungaji unabidi ujue kabisa nabii ni mdomo wa Mungu. Yaani unapompinga yule nabii, humpingi yule, unapinga Yesu Kristo mwenyewe. Unampinga yeye Mungu. Sasa tunajua madhara ya kumpinga Mungu. Tunajua madhara ya kumpinga Mungu. Hakuna kusalimika hapo. Unyenyekevu ni pale unasema aha, nabii amekuja, ngoja nimsikilize, nimruhusu, kwa sababu huyu ni mdomo wa Mungu. Mimi nijishushe, nikae pembeni, nisikilize Mungu amesema nini kupitia mdomo wake. Huo ndio unyenyekevu, sio unyenyekevu tu wa kusema hey, tazama mimi ni mnyenyekevu, ni hivi. Yaani unaongea tu kwa maneno, lakini vitendo vinakana nguvu ya Mungu. Yaani wenye mfano wa utauwa, lakini wanakana nguvu zake. Unakana nguvu za Roho Mtakatifu, unakana uamsho wa Roho Mtakatifu, unakana mambo sijui ya rohoni. Ase, tupo nyakati za hatari sana ndugu yangu. Huo ndio unyenyekevu. Sasa turudi huko kwenye somo. Ili wewe uweze kutimiza kusudi lako vizuri, lazima ujitambue wewe ni nani. Tumeona kwamba sisi ni miungu, na Mungu tabia zake tumeona tabia nyingine, yeye ni roho kamili. Sasa ili yule roho wa Mungu aliyoshuka ndani yako aendelee kukaa, unatakiwa uombe, uwe mtu wa vifungo, uwe mtu wa kusoma neno na kutafakari na kuliishi. Wengi tumekuwa watu wasomaji tu, wasikilizaji. Unaenda kanisani, unasomewa neno, inakuwa imeishia hapo. Hakuna kutafakari. Kuna baadhi pia wamepata neema wanatafakari, lakini hakuna kutendea kazi. Ndugu yangu, Mungu anasema msiwe, neno la Mungu linasema kwamba msiwe wasikilizaji wa neno tu, bali pia watendaji. Yaani muwe watendaji wa neno. Yaani hapo hapo mnakuta mnatafakari neno, tumesikiliza, tumehubiriwa hivi, au tumesikia shuhuda fulani, Mungu amesema sijui usengenyaji, wasengenyaji wanaosengenya wachungaji wao wataishiwa kuzimu. Hapo hapo na wewe unaingiza vitu vyako, mnaanza kusengenya. Yaani hazipiti siku, hazipiki masaa. Anapiga mtu simu nyingi. Jamani, simu zimewadondosha wengi sana. Kama we ni mtumiaji mwongeaji sana kwenye simu, jiangalie ndugu yangu. Huenda shetani amekukamata kwenye usengenyaji kupitia simu, kwenye uongo kupitia simu. Unapigwa huko sehemu fulani, unadanganya, mimi niko sehemu fulani. Unaulizwa kitu fulani, unadanganya, unasema uongo kwa sababu unajua yule mtu hakuoni. Kumbuka umdanganye yule mtu, unamdanganya Mungu. Mungu anakuchunguza hapo kile unachokifanya. Sasa watu wa Mungu, kama sisi ni miungu na tunajiita walokole, tumezaliwa mara ya pili, tunatakiwa tuwe watu wa rohoni, watu tuliojaa nguvu ya Roho Mtakatifu, tuliojaa Roho Mtakatifu. Hapo ndo tutakaposalimika. Tunaona kwamba Mungu pia ni pendo. Hiyo ni tabia nyingine. Mungu ni pendo. Sasa wewe kama ni Mungu unatakiwa uwe na upendo. Ndugu yangu, upendo umepoa. Upendo umepoa. Yaani kwenye kutimiza makusudi ya Mungu lazima uwe na upendo. Mungu hawezi akakuita, kwa mfano umeitwa kwenye wito wa kichungaji, kama huna upendo na kondoo uliopewa, hilo kanisa litakuwa sio kanisa. Yaani utapeleka wengi kuzimu. Yaani utakuwa ufanye mapenzi ya Mungu kwa sababu Mungu mwenyewe ni pendo. Sasa wewe mwenyewe kama ni Mungu umeitwa kwenye ile kusudi au wito wa uchungaji, unatakiwa uwe na upendo. Angalia kanisani kwako, kuna watu hawajui watalipa kodi, watalipa hela watatoa wapi. Kuna watu hawajui watakula lini. Kuna watu hawajui, yani wana matatizo, hata viatu vya kuvaa hawana. Lakini wewe mchungaji hujui hizo habari. Kuna masikini katika kanisa. Biblia imetuambia jamani, tusiache tuwajali hawa masikini. Kuna mayatima, kuna wajane. Wewe mchungaji unawafuatilia hao watu kwa sababu ndio kazi ya kichungaji inaitwa kuchunga kondoo. Unafuatilia, unajua kila mtu nyumbani kwake anaishi vipi. Sio kukazania tu kusema oh, changizo la hii, changizo. Unajua hao watu wasipoonekana siku, maybe mtu hana sadaka, mnaanza kumhukumu amerudi nyuma. Ameacha kitu fulani, mnamwambia amerudi nyuma. Wewe mchungaji, yaani tena adhabu ndio itakuwa kubwa kwa wachungaji, kwa sababu nyie ndio mmesimamishwa pale mchunge lile kundi. Kondoo anapotea baada ya kumfuatilia, jamani kitu ni nini? Huenda uchumi wake sio mzuri, naanza kusema amerudi nyuma. Ameenda, ametoka, ameenda kanisa fulani. Kitu gani kilichompeleka pale? Huenda huyo mfuatiliaji au huyo kiongozi alienda kumfuatilia hayuko sawa. Huenda ni agent ameenda, ameona, unajua Bwana Mungu wetu anasema nasi, anasema na watu. Yaani anaweza akawa mtoto mchanga mchanga kiroho, lakini Mungu akasema naye kumfunulia ile kanisa lilivyo. Sasa huyo mtu mfuatiliaji huenda kuna mambo ambayo hayako vizuri, yule mtoto sasa au huyo muumini amefunuliwa. Sasa ataacha kuja ile kanisa, ameona kabisa huyu anayenifuatilia si mtu mzuri. Wewe mchungaji utaishia kumhukumu tu, amerudi nyuma, hawana msimamo, kama wewe hutaki toka tu hapa. Ndugu yangu, upendo, upendo uvumilia, upendo unyenyekea.
Upendo ujishusha, Yaani ujione kwamba wewe you are nothing. Vitendo jamani, imani pasipo matendo imekufa. Wengi tunaongea ongea tu hivyo, lakini imani hamna, hakuna upendo kabisa. Kanisani kwako unajiona kabisa wewe uko katika stage nzuri. Kwenye kupita pita zako Mungu unajua anasema nasi kwa njia nyingi. Unaweza ukapita kwenye mtandao tu ukakutana na shuhuda, ukafuatilia unakuta mchungaji mwenzako pale na roho ya Mungu, kwa sababu roho aliyokuwepo kwa yule mchungaji pale na kwako ni roho yule mmoja. Sasa atakushuhudia kwamba jamani, huyu mchungaji amesema, anasema jamani, mimi sina, yani nahitaji kujenga kanisa. Waumini wanasambaratika, ninahamishwa, Kanisa halijajengwa, Hata kodi yenyewe sijui nitakula vipi, nina familia. Sasa wewe mchungaji umekutana na ule shuhuda, Roho Mtakatifu atakushuhudia, jamani, huyu anahitaji msaada. Wewe upo kwenye position nzuri ya kichungaji, kanisa lako limeendelea, Jaribu kufanya changizo changizo, umsaidie, kwa sababu mwisho wa siku huyo mchungaji anaenda kufanya kazi ile ya kuvuna roho za watu, na wewe kuna sababu yako utapata, kanisa lako litabarikiwa. Kwa sababu mwisho wa siku Kristo hajagawanyika. Kusema eti mimi ni wa huyu, mimi ni wa huyu, hapana. Kristo ni mmoja, Roho Mtakatifu ni mmoja. Na ndio maana kunatakiwa kuwe na ushirikiano, kuwe na upendo. Mwenzenu unamwona mchungaji mwenzenu anaomba msaada, Nyie ndio mmekazana, oh, sijui changizo la AC. Jamani, ngoja sisi huu mwezi tusiwashe AC. Ngoja huu mwezi tusiwashe AC. Hii hela ya AC ya kuwashia AC sijui ya kununulia mafuta, tukusanye tuwape wachungaji wenzetu, watu wa Mungu, wakafanyaje? Wainue kanisa. Huku sisi joto hatutapigwa, kwa sababu mwisho wa siku Roho Mtakatifu mwenyewe ni upepo, ni uvumi wa upepo, atawapuliza tu, hamtasikia joto na chakula mtakula cha kiroho mtashiba. Lakini ni ajabu sana. Tumeweka sana. Yaani kuna vitu ambavyo sisemei jamani, kuna watu wengine makanisa yao kweli AC zinahitajika, yani upepo unahitajika. Jinsi alivyo nakuta hakuna ventilation mule. Sasa kidogo umekutana na shuhuda kama umesikia, unaweza usisikilize shuhuda lakini ukasikia, anaweza akawa na mama mchungaji anakuja kukuambia, jamani nimekutana na mchungaji fulani anahitaji msaada kwa mitandaoni. Wewe unashindwa kuchangiza changizo, watu wakatoa hizo pesa wakamhudumia. Kanisani kwako umeangalia, umechunguza hapo, kuna masikini, kuna watu wanahitaji pesa, Umekaa umechunguza, Zaidi ya kukazania michango, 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 michango ndio mizuri inainua kanisa, lakini jamani upendo. Upendo. Wewe kama unakula, unavaa, kuna mtu ambaye hayo mavazi hana. Kuna mtu ambaye hayo mavazi hivyo viatu hana jamani. Mimi naongea hivi kitu ishanikuta, imenikuta, Roho Mtakatifu ananishuhudia kabisa. Jamani fulani hana viatu humu kanisani. Mjaribu kumfuata, msaidie kwa hiki. Kuna fulani hivi hana kodi ya nyumba, msaidie kwa hivi. Kuna fulani hajui atakula, nimsaidie kwa hivi. Sasa mchungaji, ili uweze kuwa na upendo, unatakiwa uwe mtu wa rohoni, uwe umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nisikilize vizuri wewe mchungaji. Yaani usipokuwa na upendo, hilo kanisa hutaongoza vizuri. Kutakuwa na ubaguzi. Wale watu ambao wanatoa misaada ndio watapewa kipaumbele. Watu wanaochangia hivi ndio watakuwa kipaumbele. Yaani wale watu ambao hawachangii, hutamsikia anatajwa, hautamsikia anatajwa. Sasa Mungu habagui. Mungu anawathamini sana watu wa hali ya chini. Na anataka tuwaangalie, tuwasaidie. Wajane, yatima, wasiojiweza, mtu ana nauli apewe, afatiliwe jamani. Hajaja kwa sababu gani? Sio kukimbia kusema amerudi nyuma, sio kukimbia kusema eti huyu atakuwa ni mchanga kiroho. Mchanga, Watoto wanatofautiana kwenye ukuaji. Wanatofautiana. Kuna mwingine anawahi kutembea, kuna mwingine anachelewa. Sasa ukikutana na huyu anawahi kutembea, sasa utashangaa, utaanza kumhukumu kwamba huyu ndio yule gugu, Umepewa tu taarifa. Na kitu kingine, asante Roho Mtakatifu kwa kunikumbusha. Tuna tabia ile ya kusema kwamba unamwambia kiongozi fulani, kanichunguzie huyu mtu fulani. Jamani, kama unataka kujua taarifa za huyo mtu, huu nao ni upendo. Unajua ukiwa na upendo utamfuata, utamuuliza kwa upole tu kabisa, fulani njoo, umkalishe kikao, mbona nimesikia 1 2 3 kuhusu wewe, imekaje? Nielezee. Huyo mtu atafunguka, atakuelezea. Lakini tabia ya kusema eti leta, unamsikiliza kiongozi fulani analeta tu taarifa za huyo mtu. Viongozi wengine ni maagent, wako pale kubadilisha. Yaani Mungu atakuletea mtu mzuri katika hilo kanisa, lakini wewe kwa kusikiliza taarifa za uongo utapoteza huyo mtu. Utamuhisi kwamba yeye ni gugu, utamuhisi kwamba eti yeye ni mtoto mchanga kiroho. Hakuna, hakuna. Huyo mtu tena ni watu ambao wanakuwa ni wakaribu sana. Watu wanaoleta hizi taarifa wanaita taarifa za uongo kukuchonganisha, kuleta mafarakano ili ung'oe ile mbegu. Wameona kabisa huyu mtu ameletwa anaharibu kazi zao. Ndugu yangu, kanisa kama lina manabii, humo ndani kuna wachawi wengi.
Kuna maagent wengi. Yaani hiyo kanisa la Mungu limegeuka kuwa kilinge. Wanasombana, wanaletana humo. Mtapigwa usingizi. Kanisa unashangaa ibada, mnapigwa usingizi, mnaamshana. Mchungaji anasema, amkeni, mnaanza kusinzia. Yaani mnaenda kimwili mwili sasa. Eti wakisimama wakikaa, mtu anarudi tena kusinzia. Sasa jiulize kwa ajili gani? Yaani ukiona kabisa watu wanasinzia katika ibada, hapo Roho Mtakatifu huyo mtu hana. Hana, kwa sababu Roho Mtakatifu anaosimama kulisha kondoo lile neno, ndio yule Roho Mtakatifu aliyokuwepo kwa yule kondoo, yule muumini anaosikiliza. Sasa kama Roho Mtakatifu anaongea, zile roho zitashabiana hivi, hata sinzia. Unaona watu wanatoka toka nje, watoto wanalialia, wanapiga na nini. Hapo Roho yani hapo mmevamiwa tayari. Kuna maagent wanasababisha mashambulizi humo humo ndani ya kanisa. Sasa usipokuwa na maarifa, yani ibada haiendeshwi kwa maombi tu, inahitajika maarifa, ujue. Sasa hayo maarifa uyapate sehemu nyingine, Roho Mtakatifu atakupa. Tunayapata maarifa katika neno la Mungu, ambao ndio jumbe za Mungu, makusanyiko ya jumbe za Mungu. Tunapata maarifa katika Roho Mtakatifu anatufunulia kwamba utakuwa katikati ya ibada, Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba hapa mchawi ameingia, anzeni kuteketeza. Yaani hahitaji kabisa eti mtu, ukiona mtu, yani mtu unakuta mchungaji amesimama analeta vichekesho vingi. Wewe umetoka nyumbani kwako siku ya Bwana unasema nataka nikale chakula cha kiroho nishibe, lakini unarushia kutoka una njaa. Vichekesho vimekuwa vingi, ataongelewa mtu huyu, atachekeshwa hivi. Jamani, haina haja kumchekesha mtu. Haina haja kumchekesha mtu asisinzie. Wewe hubiri neno. Haina haja kuingiza vichekesho vichekesho. Kwenye vichekesho vichekesho huku utaingiza na mizaa ambayo ndo Biblia imekataza. Hukumu imewekwa tayari kwenye mizaa. Sasa wewe mchungaji utajikuta unachekesha chekesha watu ili wasisinzie. Wewe wahubirie neno. Hubiri injili ya kuhusu Roho Mtakatifu. Hubiria watu umuhimu wa Roho Mtakatifu. Utaona kama watu watanani watasinzia sinzia hapo. Utaona kama watu watatoka toka nje. Utaona kama hilo kanisa litavamiwa vamiwa na wachawi na maagenti ovyo ovyo. Utaona jinsi Mungu atakavyotake control, jinsi kanisa litavyokuwa linafurika. Utaona uwepo wa Mungu kwa namna ya ajabu. Unajua bwana, tumejisahau. Mtu anaweza akasema kwamba mimi mbona bado nina Roho Mtakatifu kwa sababu gani? Ninatoa mapepo, nikiombea watu wanapona, nikitoa unabii hivi. Ndugu yangu, yaani hiko sio kigezo kwamba umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema Mungu huwanyeshea mvua wote, wema na wabaya. Huenda na wewe mchungaji.